Mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Hatimaye imebainika kwamba hali ambayo inawaathiri kina mama pindi wanapojifungua, kwa kimombo peripartum cardiomyopathy, ndio chanzo cha kifo cha Evelyne Namukhula, mama wa pacha watano. Na kama anavyoarifu Elvis Kosgei, familia mwenda zake ilikita kambi kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Moi kusubiri matokeo ya mwanapatholojia.
Biwi la simanzi liligubika eneo hili baada ya familia mwenda zake ya Evelyne Namukhula kufika katika hifadhi ya maiti kusubiri matokeo ya mwanapatholojia kuhusiana na kifo cha Evelyne Namukhula, mama wa pacha watano aliyekata roho hapo jana. Mamake Alice Sifuna alishindwa kujizuia kwani alikuwa na mwanawe hadi dakika yake ya mwisho. Sifuna anasema kwamba hakutaraji mwanawe angefariki.
Ala kuwa na nguvu, daktari wanajaribu lakini wanahaka watoto wawili na wanabaki watoto watatu na wazima. Ninaomba serikali basaidie mwili wa mtoto wangu mwenaniaka niwapelekee nyumbani nisike. Mungu ndiye analipea na Mungu ndiye analichukua.
Sasa vile alifikisia huku alikuwa tu mzuri, hata siku hiyo alipika simu tukaongea na yeye akasema tu mimi niko tu poa. Sasa jana tu ndio nilisikia simu inapikwa, nasema mtoto wako ameaga dunia. Na.
Watoto wake wenye wamebaki watatu, serikali tupatie watoto hao niende nilee. Mtoto wetu vile kabla wake aliniambia mtoto wao uende nyumbani uchukue watoto wangu mapacha wawili na hao wenye wako hospitali uchukue unilelee. Tafadhali serikali, hawa watoto wote ni wangu. Msichana wangu ameniambia hawa watoto ni wako kwa mikono yako, uwapeleke kwa shule wasome.
Baada ya shughuli za upasuaji kutimia, hatimaye mwanapatholojia Daktari Benson Macharia akabaini kwamba hali ya peripartum cardiomyopathy ambayo huathiri kina mama pindi wanapojifungua kilisababisha kifo cha Evelyne. Hata hivyo, hospitali ya rufaa ya Moi ikapuuza dhana kwamba mwenda zake alifariki kutokana na utepetevu.
That's it, what we call peripartum cardiomyopathy. That is the finding. However, in such a case, we usually don't complete at that. We usually take also some samples, small tissues here and there from all those organs that we later examine microscopically, just to find out, is there any other thing that probably we couldn't see with our own eyes that we'd likely to check. So those are tissues that we have taken. Within 2 weeks, we'll be able also to get the results. But for now, our mind is focused on what we have called peripartum cardiomyopathy.
Been no neglect, no professional negligence on this matter. In fact, it had reached a point that Evelyne would be discharged if the babies were okay. But we couldn't discharge her because the main reason was to wait for the babies to be well also. So she was completely well. And as they will explain to you, and I'm preempting because I'm an obstetrician also, is that dilated cardiomyopathy happens spontaneously from nowhere.
Kifo cha mwenda zake kuwapata watoto watano mara moja kiliibua gumzo kubwa, na kifo chake cha ghafla pia kimefungua ukurasa wa hoja kwenye mitandao mjini na vijijini. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Tunasema pole kwa jamaa na marafiki ambao wamempoteza mpendwa wao na